Mbona nishangaa? Hebu njoo bwana, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Au nikufuate?
Ah ah. Kwanza umefikaje fikaje huko? Si ulikuwa uko toilet?
Cisco, mimi sidhani kama hayo maswali kwa sasa ni muhimu. Hebu njoo, mimi mwenzako nina hamu na wewe.
Hapana, siwezi kukusogelea. Yaani kama msaada wangu umeishia hapa, naomba uondoke.
Poleni sana kwa matatizo.
Asante, tushapoa.
Mbona imekuwa ghafla? Shida ni nini jirani? Mume wangu, mimi naenda ndani kupumzika.
Sawa, wewe tangulia, mimi nakuja.
Mbona mkeo kama ananichukia sana? Kuna kitu nimemkosea?
Hilo swali mimi ndo napaswa nikuulize wewe na sio wewe uniulize mimi. Au kuna sehemu yoyote ushawahi kumkosea?
Aku, mimi sijawahi kumkosea sehemu yoyote, na yeye hajawahi kunikosea sehemu yoyote. Nashangaa tu ananichukia, au ni kisirani cha mimba?
Hapo kwenye mimba sasa ndio shida ilipo. Hivi inawezekana vipi mimba kupotea from nowhere?
Kwani mimba mkeo haionekani?
Sio kuonekana tu, na haijulikani imeenda wapi. Vipimo vyote vinaonyesha hana mimba, pia hana tatizo lolote lile.
Sasa hilo linawezekanaje? Yaani mtu awe na mimba afu ghafla tu mimba ionekane?
Hayo maswali unaojiuliza wewe mpaka muda huu bado hatujayapatia majibu yake. Yaani yanatuchanganya mpaka tunachanganyikiwa kiukweli. Ndio hivyo. Ngoja mimi nikamhudumie mke wangu.
Lakini baby, vipi kuhusu mimi? Nimekumisi pia, nahitaji huduma yako.
Ngoja nikamhudumie kwanza mgonjwa, kisha nijihudumie mwenyewe. Alafu baada ya hapo nakuja kukuhudumia. Si unajua kipenzi, huduma yako wewe lazima niwe fiti kalikiti. Kwa hiyo lazima nijipange kimashambulizi.
Nyuma ya kioo hakuna siri ya milele. Nyuma ya kioo kila njia hujulikana. Wema ukinyamazishwa leo, kesho utasikika tena. Na maovu yakitamba duniani, mwisho wake lazima ufike. Nyuma ya kioo.
Damas.
Kumbe ni wewe. Habari yako?
Salama, mambo?
Poa. Asante sana kwa ule msaada ulionipatia jana. Kiukweli ulinisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Usijali. Hongera, naona unaenda kwenye mapambano.
Ndiyo, hii ndio kazi pekee inayonifanya nile. Lakini pia maisha yangu yanaenda kupitia hii kazi. Nikisema nikae tu hakuna kitu kitaweza kufanyika.
Unaonekana ni kijana mpambanaji sana. Ehe, kwa siku unaingizaga kiasi gani kwenye hiyo kazi yako?
Nikijitahidi sana huwa naingiza shilingi 3,000, na hiyo siku ndio biashara yangu imeniendea vizuri. Ila mara nyingi sana huwa naingiza shilingi 2,000 au 2,500.
Oh. Na hicho kiasi ambacho unapata kinakukizi kwenye mahitaji yako?
Hapana, hakikizi mahitaji yangu yote, ila huwa kinanisaidia sana sana kwenye swala la chakula.
Basi sawa, mimi nataka leo upumzike. Nitakupatia kiasi ambacho kitakizi kwenye mahitaji yako ya siku ya leo.
Lakini
Niambie ni kiasi gani kinatosha kwa matumizi ya leo.
छू रही है जानी करी है तू लिखदा है जैस तू चौको नहीं है होली करी है लाला मेरी है जैस तू आजो मैं ना बला तेरे मुझे बस का।
Mbona umelala hapa? Shida nini?
Nyuma ya kioo, nyuma ya kioo, kila jambo lina mwisho wake. Oh, na ukweli una siku yake.
Sasa hilo linawezekanaje? Yaani mtu awe na mimba alafu ghafla tu hiyo mimba isionekane.
Yaani dada, kiukweli mpaka muda huu sisi wenyewe hatuelewi. Daktari kampima vipimo vyote hadi ultrasound, lakini mimba bado haijaonekana. Sasa sijui hiyo mimba imeenda wapi.
Au Grace alikuwa na mimba?
Dada bwana, mimba alikuwa nayo Tulienda kupima na kipimo kikaonyesha kabisa mimba anayo. Na sio hivyo tu, hata dalili za mimba pia zilikuwa zinajionyesha.
Lakini vipi kuhusu hali yake? Kuna madhara yoyote amepata au yuko sawa?
Kwa maelezo ya daktari, kasema yeye yuko sawa kabisa, na hata sababu ya kudondoka ilikuwa ni kizunguzungu tu na sio vinginevyo.
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu, maana afya yake ndio kila kitu. Na kuhusu swala la mtoto, mna nafasi ya kutafuta mwingine.
Wewe tena. Haya, nini kimekuleta hapa?
Linda, usitake kuniambia kuwa uelewi ni kitu gani ambacho kimenileta mimi hapa. Wewe ni kama nyuki mwenye asali tamu sana, na mimi hapa nimekufuata wewe, maana kuna ule msemo unaosema kuwa fuata nyuki ule asali.
Nisikilize wewe. Nishakwambia hizo ngonjera zako kapelekea machokola wenzako huko na sio mimi. Alafu unavyoendelea kukaa hapa unazidi kuchafua hali ya hewa. Sijui una mwaka hujaoga. Tu. Hebu nitolee uvundo hapa.
Maumivu ya moyo ni machozi usoni yanantiririka. Ina maana ni wewe sawa, unaniambia twendani.
Toka bwana.
Hivi ni kwa nini unanifanyia hayo yote? Ni kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia? Au labda kosa langu mimi ni kukueleza hisia zangu? Nisikilize Linda, natamani unielewe hichi ninachokizungumza walau kwa dakika moja tu, ili nikuthibitishie ni nini namaanisha. Upendo wangu kwako ni wa tofauti sana. Nakupenda kiasi.
Naona wewe hutaki kunielewa. Sasa subiri nikuonyeshe. Nadhani hapo nitakuwa nishakurahisishia. Sasa nenda ukapake sabuni umalizie kuoga.
Hivi mapenzi ndo waga hivi, nayempenda ananiumiza. Mapenzi ndo waga hivi, ah, ina maana mapenzi ndo waga hivi, nayempenda na mwingine. Haya mapenzi ndo waga hivi. Maumivu ya moyo ni machozi usoni yanantiririka. Ina maana huoni wewe sawa, unaniambia twendani, hata tabia tufanani. Laiti ungejua ya ndani, ungenipa nafasi. Ona unanifanya nilie.
Kwani uko chooni unafanya nini jamani? Unalima, unaangalia TV au unauza genge? Jamani, toka asubuhi uko chooni mpaka muda huu. Jamani, kwani choo imetengenezwa kwa ajili yako peke yako? Hebu toka huko na sisi tujisaidie bwana. Mtu gani wewe malizi haja jamani? Au hata kujaza chocho? Sasa sikia, nakupa dakika moja. Usipotoka nakufuata huko huko.
Wewe dada umetumwa eh? Hujui kuwa chooni ni sehemu ya starehe? Yaani mtu aingie chooni ashindwe kufanya mambo yake kisa wewe umebanwa. Haya, ulikuwa wapi kubanwa toka asubuhi?
Hicho choo kimejengwa kwa ajili yako. Hicho choo kimejengwa kwa ajili yako na kuuliza wewe, kimejengwa kwa ajili yako. Sasa kwa taarifa yako, hicho choo kimejengwa kwa ajili ya watu wote tunaoishi hapa. Unapojikalisha muda wote huo chooni, unataka sisi haja zetu wengine tuzipeleke wapi? Kama choo chako kigumu, nenda huko polini au jenga choo chako mwenyewe. Sijui unanielewa?
Naona siku hizi unanitafuta sana. Sasa endelea. Siku mashetani yangu yakipanda, nitakuonyesha mimi ni nani.
Una kipi cha kunionyesha wewe? Kitu gani unachoweza kunifanya labda? Wewe nahisi hiyo mimba iliyotoka inakuchanganya. Sasa ngoja niingie chooni, nikitoka nakuja tumalizane.
Oh, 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 nyuma ya kioo, siri hujificha. Nyuma ya kioo, ukweli hujitokeza. Oh, nyuma ya kioo, kila kivuli kina hadithi.
Da mwanangu, nimepata taarifa zako mtaa wa pili. Nasikia unawaburuza kinoma yani. Yaani watoto wa kike wanapishana tu kama magari barabarani hivi. Una balaa wewe.
Yaani siku hizi wananiita daktari, ni mwendo wa kuwaburuza tu. Asubuhi mwingine, mchana mwingine, jioni mwingine. Yaani sina muda wa kupoteza, maisha yenyewe mafupi haya. Acha tuenjoy muda huu mchache tulogewa.
Unanihamasisha kinoma yani. Natamani kurudi kwenye mfumo, sema ndo hivyo.
Yaani tatizo lako wewe ulichokosea ni kuoa tu, ni kama umejifungia kufuli mwenyewe. Mimi mwenzako kuoa bado mpaka karne ijayo.
Oya sikia mwanangu, nakuja mara moja. Oya sister. Mambo vipi?
Poa, nikusaidie nini?
Una vitu vingi sana vya kunisaidia, lakini kwa leo nadhani tungeanza na kimoja kimoja. Kwanza kabla ya yote, umependeza sana kuanzia juu mpaka chini, na sijui designer wako wa mavazi alikuwa ni nani, maana alikuangalia jinsi ulivyo akaona kabisa mavazi haya yanakustahili.
Huyu jamaa amejichanganya. Yule dada sio binadamu kabisa.
Oi. Oya mwanangu, nisharudi kwenye game sasa. Nishakamata mmoja yule pale. Hapa cha kufanya wewe nisaidie funguo nikaue kule geto kwako. Si unajua home wife jao.
Kaka, sio kwamba nakwambia hivi kwa sababu nakuonea gere, hapana. Ila nakwambia hivi kwa sababu ya kukusaidia tu wewe mwenyewe. Yule dem jao.
Oya sikia Cisco, hiyo unaoleta hapo ni mizinguo. Yaani ukisikia mizinguo ndo hii hapo. Alafu mimi naona kama ushaanza kunionea gere, alafu mtoto mwenyewe ndo wa kwanza nimekamata. Wewe unachotakiwa hapo kunisaidia, wewe nipe funguo nikaue kule magetoni. Chapo tu mimi nakuletea funguo, wewe si unajua mambo yetu.
Sawa, ila baadaye usije ukaniambia sijakusanua.
Sikia mwanangu, mimi nishakuelewa. Wewe nipe funguo mwanangu, mimi nikaue. Alafu mimi nitakuletea matokeo hapa. Mimi mwenyewe yani nikishamaliza tu mchezo kule nakuja kukupa mrejesho. Show show. Oa. Sikilizia hapo hapo dakika 0 nakuletea matokeo.
Nyuma ya kioo, mahali siri Hujificha nyuma ya kioo, ukweli hujitokeza, wema hulipwa, maovu huadhibiwa. Nyuma ya kioo.
Damas!
वो छू रही है, जानी परी है, तू लिखदा है जैस तू चौको नहीं है, होली करी है, लाला मेरी है जैस तू आजो न बला तेरे मुझे बस का लामू मेरे आदा भी हूँ मेरे तारा दारा तारा दुल है ताहूँ मेरे आदा बे हूँ मेरे तारा दारा तारा दुल है। Nyuma ya kioo.